Yes, Jangwani pakavu pameota mtende. Kikosi cha kwanza cha Young Africans, mechi kati ya AS FAR Rabat dhidi ya Dar es Salaam Young Africans huko Morocco, katika viwanja vya Stade Olympique ya huko huko Morocco, mji mkuu ambao ni Rabat. Muda ni saa 4 kamili za usiku. Yes, venue au uwanja ni Stade Olympique de Rabat kule kule Morocco. Pedro Gonçalves kaja na kikosi chake ambacho anaamini kabisa leo ndicho kitatoa matokeo ya kesho kuwa Yanga is going to robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, uwanja wa Stade Olympique de Rabat ambapo ameanza na Djigui Diarra screen protector. Huyu ni golikipa namba 1 kabisa wa klabu ya soka Young Africans. Hakuna upinzani, lazima aanze kwa kila mechi kwa sababu footwork yake ni nzuri, uwezo wa kudaka ni mzuri na awareness ya kukaa golini yake ni nzuri. Sina doubt juu ya kiwango cha Djigui Diarra screen protector. Lakini pia namba 2 ni Jeshi Yao Yao Kouassi Attohoula ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mrefu, this time around is come back. Ni Yao Kouassi Attohoula namba 2 fullback right, akiwa na uwezo wa kupull mashambulizi. Mechi iliyoisha tulimuona Israel Patrick Mwenda aliingia, lakini Pedro Gonçalves alitumia back 3 ya Bakari Mwamnyeto, Job pamoja na Baka. Mohamed Hussein ataingia badala ya Chadrack Boka Isaka Isaka ambaye alisababisha madhara ya goli la pili kuweza kusawazishwa dhidi ya National Al Ahly. Unajua kwa nini Pedro Gonçalves alimwanzisha Chadrack Boka? Moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha Mohamed Hussein na Chadrack Boka ni kwamba Chadrack Boka anakupa uwezo mkubwa sana, asilimia 60 za kushambulia, lakini 40 za kukaba. Sio mzuri kwa kukaba. Mohamed Hussein anakupa 60 za kukaba, 40 za kushambulia. So wametofautiana kidogo. Lakini pia center back wakati ni Ibrahim Abdullah Bacca, mwanaume huyu sergeant, naye atakuwepo kama center back, beki wa katikati mwenye kiwango na uwezo bora zaidi wa kulinda, na tutashuhudia mabouncer wengi sana washakutana naye, balaa lake wanalijua. Yani huyu ana uwezo wa kucover space ya Mohamed Hussein, anaweza kucover space ya Yao Kouassi Attohoula kwa sababu anatembea sana akiwa na the Shark big brain defender Dickson Job. Hawa ni mapacha wasiofanana lakini wanafanya kazi inayofanana. Dickson Job kwenye milingoti akisimama kama center back number 5 ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia eneo lake, lakini pia na ku clear some hatari ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaposimama Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca, kazi huwa ni ngumu na kazi huwa ni ya moto kweli kweli, hakuna ambaye anaweza. Kwa hiyo hapa anatengeneza line au mstari wa mabeki wanne. Dimba la kati ni Jenerali Duke Ogabuya, Duke Ogabuya kutoka Kenya, ambaye kwa sasa ni mwiba wenye sumu katika dimba la kati, ambaye ana uwezo wa kukata mawasiliano ya wapinzani kutoka juu kwenda chini, lakini akilinki mawasiliano kutoka juu pia kwenda chini. Yani kiufupi, Young Africans wa kumpata Duke Ogabuya ni package nzuri ambayo inaweza ikamwangusha AS FAR Rabat, na hapa utawakubali Young Africans kwenye selection za wachezaji wa kusajili. Yes, lakini pia kama unapata mtu anayekata mawasiliano, lazima upate mtu ambaye ana linki, ambaye ni Mudathir Yahya Abbas. Yes, kutoka visiwani Zanzibar. Huyu ni mwana ukome, ni mtetezi wa ng'ambo, mtaalamu wa kazi hizi na anajua namna gani ya kuzifanya. Yani kiufupi anajua kila ambacho kinatendeka na kila ambacho kinatakiwa kufanyika. Mudathir Yahya Abbas ambaye katika michezo kadhaa ameonekana hana mwendelezo mzuri, lakini hahuwezi ukamweka Duke Ogabuya na Mudathiri bila kuisahau linki ya timu Maxi Mpia Nzengeli, the Launda Salaunda, the cover page. Yani huyu ndo cover page ya kiungo cha Young Africans. Ina maana Young Africans yote inakaa mabegani kwake. Young Africans yote inasubiri au huduma zote inazipata juu ya uwepo wa huyu jamaa Maxi Mpia Nzengeli. Kwa dimba la kati inakuwa lina watu watatu, Mudathir Abbas, Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli. Juu sasa atakuwepo Starboy Allan Okello, pasi straight, mzee wa kupiga pasi za kukata mistari, na ni mchezaji ambaye kiwango chake kizuri sana, anajua namna gani atembee, namna gani alinki team na namna gani, yani kwa kiufupi kwamba Allan Okello ni mzuri sana kwenye kupiga pasi na kwenye kupiga mashuti. Amekamilika sana kwenye idara hiyo, atawasaidia katika mechi dhidi ya AS FAR ambayo ni mechi ya kiume, mechi dume kwelikweli. Lakini huwezi kutaja tu Allan Okello ukalala usingizi, lazima ukumbuke kwamba kuna jitu la mtumba, heavyweight man, the cluster mark, mtaalamu wa kazi Pacome Peodoh Zouzoua naye atakuwepo kama sehemu pia ya viungo watatu wa juu ambao Pedro Goncalves ataanza nao dhidi ya AS FAR Rabat ya huko Morocco. Yes, mi nadhani hii italeta mantiki kubwa sana, yes, kwa maana ya wachezaji wenye classical quality. Lakini Delson Aurelio Laurindo Mary Depu, mwamba huyu hapa kutoka huko Angola, naye atacheza kama winga ya pembeni. Na maana formation ambayo Pedro Goncalves ameplan to use is, yani mfumo ambao anataka kutumia ni wa kutumia mabeki wa nne, lakini pia viungo watatu na washambuliaji watatu wa mbele. Yani kiufupi ni kwamba Pedro Goncalves mfumo ambao yeye ameuplan ni formation ya 4-3-3. Sio mbaya kwa ugenini ukiwa unalinda na kushambulia. Huu mfumo unaelekeza walinde na kushambulia. Hiyo 4-3-3 ni mashambulizi ya kushtukiza, yani ile fwap wanakwenda. Ndivyo ambavyo Pedro Goncalves ana kiplan hicho, kwa sababu huwezi ukajilipua, hujui mpinzani wako au adui yako anakuja vipi. Kwa hiyo Young Africans kwenye kumtumia Mohamed Hussein na kumtumia Yao Kouassi Attohoula itakuwa na muhimu sana, kwa sababu tayari kama ambavyo unaona hiyo 4-3-3 ni kwamba Allan Okello, Depu pamoja na Pacome Zouzoua, namna ambavyo watacheza watakuwa watu wachezaji watano wakiwa wanashambulia, kwa maana Yao Kouassi Attohoula pamoja na Mohamed Hussein wakija kusaidia, huku dimbani pale wakiwa ni watu watatu hadi wanne, kwa maana ya kati ya Ibra Bacca au Dickson Job kuja kusimama pale juu kuongeza watu, lakini huku juu wakiwa wanashambulia wanakuwa watu watano. Mimi nadhani hapa kuna kitu ambacho Pedro amekitengeneza, bomu amelitengeneza kuhakikisha kwamba linamlipukia AS FAR Rabat na sio mwingine. Kwa hiyo ni kukaa tu mkao wa kula kusubiria na tuone, je, is it possible for Young Africans to qualify robo finali?